Pikipiki hizi zitumike kwa lengo lile ambalo serikali imekusudia, zisije zikatumika kama bodaboda.
Ni Jumatatu ya Februari 27 mwaka 2023, mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza Mheshimiwa Rachel Kasanda amekabidhi pikipiki 35 maafisa ugani wa vijiji na kata katika wilaya nzima ya Magu. Tukio hilo liliongozwa na Mheshimiwa DC na kushuhudiwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Boniventura Destery Kiswaga, mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Simon Mpandalume na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu Bi Fidelica Myovela. DC Kasanda amewataka watendaji kutumia vyombo hivyo kwa lengo lililokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanavitunza ili viweze kufikisha azma ya serikali ya kuwasogezea huduma wakulima kwa kupata utaalamu na maelekezo mbalimbali kwa ajili ya kulima kwa tija. Nikiripoti kutoka hapa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Magu, mimi ni Dominic Bubeshi, afisa habari wa mbunge wa jimbo la Magu.
Lakini lengo kubwa ni kuwajali wakulima wetu wa Tanzania ambao wamekuwa mara nyingi watumishi wa kilimo hawawezi kuwafikia, lakini sasa kwa usafiri huu wakulima watafikiwa kirahisi. Kwani ni wasihi wataalamu wetu wa kilimo wana maafisa ugani wote ambao wamepewa usafiri huu wautumie kwenda kuwafikia wakulima ili kilimo chenye tija kiweze kuonekana katika wilaya yetu ya Magu. Lakini pia watendaji wetu waweze kuwafikia wananchi ili majukumu yote yale ambayo wananchi wanahitaji msaada wa watendaji wa serikali waweze kufikiwa kwa wakati. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Magu pamoja na viongozi wenzangu wa wilaya ya Magu, lakini Mheshimiwa Mbunge pia kulisemea hili mpaka wakulima wetu wakaweza kupata hizi pikipiki pamoja na watendaji wetu wote. Hivi karibuni tutagawa pikipiki zilizobaki kwa watendaji, zile ambazo zimerudishwa tunazifanyia ukarabati na Ijumaa tutakuwa tunazigawa kwa watendaji wetu. Kwa hiyo idadi kubwa ya watendaji wetu watakuwa na usafiri wa kuweza kuwafikia wananchi. Hiyo itakuwa ni heshima kubwa kwa wilaya yetu ya Magu, lakini ni heshima kubwa kwa Watanzania, ni heshima kubwa kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anawajali Watanzania kwa kiwango kikubwa na cha hali ya juu sana.
Niungane na mkuu wetu wa wilaya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameona kwamba nchi hii inahitaji maafisa ugani kuwafikia wakulima. Sisi wabunge na madiwani ni chombo cha wananchi, chombo cha kuwasemea wananchi kwa Mheshimiwa Rais. Tumeshasema na Mheshimiwa Rais ameleta hizi pikipiki. Madhumuni yake ni kwamba akifika kule afisa ugani kwa mkulima, mkulima alime mazao atakavyozingatia kilimo bora ili kupata mazao yenye tija. Wakati mwingine wakulima hawa wanalima na kupanda bila kufata utaalamu, ndio maana wanajikuta wanalima eneo kubwa lakini uzalishaji ni mdogo. Kwa hiyo nia ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba kila anayelima anazalisha kwa tija, alime kitaalamu na azalishe kwa tija. Na wakati mwingine nchi hii tunapata shida ya uzalishaji kwa sababu ya wananchi wetu kutozingatia utaalamu. Kwa hiyo nia ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba kila mkulima anafikiwa na mtaalamu wa kilimo. Tunajua kuna baadhi ya kata ni kubwa zinahitaji maafisa kilimo hata wawili watatu, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais ameanza kutoa ajira mbalimbali na anazingatia sana hata ajira za maafisa kilimo, na hivi karibuni ametoa pia ajira wakiwemo maafisa kilimo daraja la pili. Tunaamini kwamba tatizo la watumishi litakwenda kuisha kabisa, na mimi ninaamini kwamba kwenye wilaya hii tunaye DC wetu mchapakazi, mkurugenzi wetu mchapakazi. Nyinyi maafisa kilimo msiende kulala wakati wote, mkuu wa wilaya wakati wote, mkurugenzi atafika kwenu, tadai kwa atafika kwenu. Sasa akikukuta umelala hujaenda kwa mkulima, hiyo ni kazi kwako. Hata mimi nitafika huko wakati wote, hata mwenyekiti wa halmashauri atafika huko wakati wote. Kwa hiyo tuwaombe kama ambavyo amesema hapa mkuu wetu wa wilaya, pikipiki hizi zisiwe za biashara. Tunawaamini kwamba mnawasimamia vizuri wakulima wetu. Mlikuwa mmepungukiwa vitendea kazi, Sasa nendeni kwa wakulima. Kwa hiyo wakati wote ofisi yako iko shambani. Nikuombe mkurugenzi, kwa sababu pikipiki hizi hazitatumia maji na mwenyekiti wa halmashauri, pikipiki hizi zitatumia mafuta, na tunaamini kwamba wakulima wetu wakizalisha ndiko tutakapopata sasa vyanzo vya mapato vya kutosha. Kwa niombe sasa tuliweke kwenye utaratibu ile asilimia ambayo tunatoza kwenye mazao, tuangalie asilimia fulani kwa ajili ya kuziwezesha pikipiki hizi kuweza kufanya kazi, angalau wawe wanapata ruzuku ya mafuta ili kuwawezesha kufanya kazi vizuri zaidi. Na hasa sasa hata tunapowahoji tunakuwa tuna kitu ambacho tumewapa.
Tumepokea pikipiki 35 kwa ajili ya maafisa ugani kwa maana ya kilimo na mifugo, lakini pia tumepokea pikipiki 8 kwa ajili ya watendaji wetu wa kata. Sapoti ni kubwa nzuri na ambayo inatufanya kama halmashauri tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa sababu kupitia pikipiki hizi tunaamini sasa tunaenda kuondoa adha iliyokuwa ikiwakumba maafisa ugani wetu wote wa kilimo na mifugo, lakini pia na watendaji wetu katika kutimiza majukumu yao. Kupitia pikipiki hizi tunaamini hasa hizi ambazo zinaenda kwa watendaji wa kata wataenda kuzitumia kwa uadilifu mkubwa, ikizingatiwa kwamba pia tunawategemea sana pakubwa kwa ajili ya makusanyo mbalimbali ya mapato kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo viko katika maeneo yao. Kwa hiyo tunategemea kupaa kwa mapato katika maeneo ambako pikipiki hizi zitaenda.
Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kutuwezesha pikipiki hizi 35 kwa maafisa ugani. Kwanza walikuwa na baadhi yao walikuwa tayari wana pikipiki 9 na hizi 35, kwa hiyo zinahakikisha kwamba watumishi wote maafisa ugani watakuwa na pikipiki kuanzia ngazi ya wilaya mpaka kule chini. Tunategemea hii wilaya ni ya kilimo, tunategemea watasimamia vizuri kutoa huduma za kilimo, kwanza kumfikia mkulima, kuhakikisha anatumia kanuni bora za kilimo, na akitumia kanuni bora za kilimo manake atazalisha kwa tija, na akizalisha kwa tija manake ataongeza kipato kwake yeye binafsi, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninachowasihi wa maafisa kilimo wangu ni kuhakikisha kutengeneza ratiba, kuhakikisha wanawafikia hawa wakulima. Hizi pikipiki zimepewa kwa ajili ya hili zoezi, na wakisimamia vizuri uzalishaji ukapanda, manake hata mapato yataongezeka. Na kama walivyosema viongozi wangu, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti, tutahakikisha zile asilimia 15 mpaka 20 za mapato ya ndani yatokanayo na kilimo zinarudi kuhakikisha zinawezesha mafuta ili kuhakikisha vyombo hivi havitulii sehemu moja, vinafanya kazi kusudiwa na mkulima anapata huduma.
Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuona sisi maafisa kilimo na kutuwezesha kutupatia vyombo vya usafiri ambavyo vitatuwezesha kufanya shughuli zetu vizuri. Tutawafikia wakulima wengi kwa wakati sahihi.
Awali ya yote nampongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa aliyoionyesha kwa maafisa ugani. Hakika hatuna cha kumshukuru, kikubwa tutapiga kazi tu. Awali tulikuwa na upungufu wa vyombo vya usafiri. Tulikuwa na jumla ya pikipiki 9 ambazo zilikuwa zina uwezo wa kutembea na kumfikia mkulima. Lakini leo hii tumeletewa na pikipiki hizi na Mheshimiwa Rais, jumla ya pikipiki 35. Imani yangu kubwa ni kwamba pikipiki hizi zimegawiwa kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya kijiji. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba kila afisa ugani aliyopo ndani ya wilaya hii anacho chombo cha kumfikia mkulima kwa wakati na kuweza kutoa ushauri sahihi kwake. Rai yangu kubwa, nawaomba na nawataka maafisa ugani waendelee kupiga kazi kwa maana ya kutekeleza majukumu yao ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais anayepambana na taifa hili kuhakikisha tunafanya kilimo biashara.